Hujakataliwa na Mungu, umekataliwa na wanadamu. Kuzomewa kunasikika sana kuliko kushangiliwa, alisema Lance Armstrong. Kama wewe umezomewa, umesemwa vibaya, umekataliwa na watu, kumbuka hujakataliwa na Mungu. Mungu anazo fursa nyingi za kukufanyia. Mungu anazo nafasi nyingine katika maisha yako. Mungu hajakukataa, wamekukataa watu. Nachukulia kukataliwa kama mtu anayepiga vuvuzela masikioni mwangu kuniamsha ili kuendelea na safari badala ya kurudi nyuma, alisema Sylvester Stallone. Katika maisha tunakumbana na visa vya kukataliwa: ombi la kazi kukataliwa, ombi la kuongezwa mshahara kukataliwa, ombi la uchumba kukataliwa, hoja zako kwenye mkutano wa nzengo au wa kijiji kukataliwa, maoni yako kukataliwa hata ndani ya kanisa wakati mwingine, lakini Mungu hajakukataa. Katika Biblia tunasoma mara hapo wafuasi wake walirudi wakashangaa kumkuta anasema na mwanamke. Yohana 4 mstari wa 27. Mwanamke huyu alikuwa Msamaria, alienda kuchota maji saa 6 mchana kwenye kisima cha Yakobo. Alijitahidi kukwepa wanawake wengine ili asisemwe vibaya, maana historia yake ilikuwa ni mbaya. Alikwepa majungu, alikwepa masengenyo, alikwepa kuonyesha kidole, alikwepa watu. Alikuwa na wanaume watano kabla aliyekuwa naye wakati huo hakuwa mme wake pia. Wafuasi wa Yesu walishangaa kumkuta Yesu anaongea na mwanamke wa namna hii. Licha ya kukataliwa na Wasamaria, ni kama alikuwa amekataliwa pia na wafuasi wake Yesu. Kisa hiki kinatupa mafundisho gani? Saa ambayo mtafuti Yesu, yeye anakutafuta. Saa ambayo umekataliwa na wanadamu, yeye anakusogeza. Tunasoma hivi katika kitabu cha Isaya: nilikubali wanikaribie watu wasioniuliza kitu, wanipate wale wasionitafuta. Isaya 65 mstari wa kwanza. Maneno hayo tunaweza kuyaweka kwenye kinywa cha Yesu katika simulizi ya mwanamke Msamaria. Yesu alimtafuta mwanamke huyu aliyekataliwa. Jambo jema linaweza kutokea hata sasa kwenye maisha kwako. Ni kama mchungaji anavyoweza kuacha kondoo 99 akaenda kumfuatilia kondoo yule mmoja aliyepotea. Ndivyo Yesu alivyofanya kwa Zakayo. Zakayo alitafutwa na Yesu. Zakayo, na sio Zakayo kwamba alimtafuta Yesu. Yesu alimtafuta Sauli pia.